Lengo la Mungu kumuumba mwanadamu ni kumfanya mwanadamu kuwa mtawala.
Ndio. Amen.
Nani amenisikia sema amina?
Amina.
Lengo la Mungu kumuumba mwanadamu ni kumfanya yule mwanadamu kuwa mtawala.
Ndio. Yes.
Yaani usitawaliwe na nguvu za giza.
Ndio.
Badala yake maisha yako wewe ndio uzitawale zile nguvu za giza.
Hey. Yes.
Nani ananisikia sema amina?
Amina.
Yaani Mungu alikuumba wewe ili ukautawale umaskini, Wewe uwe tajiri.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ukianza kujiona maisha yako unatawaliwa na maroho mabaya, kuna mahali hapapo sawa.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna mahali hapapo sawa.
Kabisa.
Kama unanielewa sema amina kubwa.
Amina.
Lengo mojawapo la Mungu kumuumba mwanadamu ni kumfanya mwanadamu atawale. Ni kumfanya mwanadamu awe na nguvu za kufanya kile kitu anachokihitaji kiende kitokee. Ukianza kujiona unafanya vitu na vinaishia njiani, jua kuna nguvu za giza zinakutawala. Kwa nini leo usitoke pale kwa jina la Yesu? Kwa nini leo usiachiliwe pale kwa jina la Yesu? Kwa nini leo usifanikiwe kwa jina la Yesu? Hebu sema roho za madeni, sema niachie. Sema roho za umaskini, sema niachie.
Niachie.
Sema ndoto mbaya, sema niachie.
Ndoto mbaya. Niachie.
Sema roho za utumwa, sema toka kwangu kwa jina la Yesu.
Roho za utumwa. Toka kwangu. Kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes. Amen.
Mungu hakumuumba mtu awe mgonjwa, ila adui analeta magonjwa.
Ndio. Yes.
Mungu hakumuumba mtu awe na madeni, ila adui amekuwekea madeni.
Ndio. Ndio.
Leo tunayasemesha yale madeni yakampata adui yako kwa jina la Yesu.
Sindikiza na
Ninayasemesha yale magonjwa yakamtandika adui yako kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Yes.
Ibada ya leo unavyoondoka hapa, nenda kamkuta adui yako anaumwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Shangilia Yesu.
Yupo anayenielewa aseme amina.
Amina sana.
Ngoja nikupe neno la baraka, sema amina.
Amina.
Wale waliojikusanya kukuangamiza wewe, leo waangamie wao kwa jina la Yesu.
Yes.
Wale waliojiandaa kukupoteza wewe, wakapotee wao kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Yes.
Neno la baraka ni moja tu.
Ndio.
Aibu ile ile waliokusudia ikupate, wakaaibike wao kwa jina la Yesu.
Ile ile. Amina. Yes. Chapia Yesu makofi. Amina.
Lakini leo aliyekuibia anakamatwa kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Mikono yako inaweza kuwa tajiri, wamekuibia neema ya kumiliki.
Ndio. Ndio.
Mikono yako inaweza kushika pesa, umefanywa masikini.
Ndio.
Achana na zile kauli za aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi. Haujanyimwa ila umeibiwa.
Ndio.
Leo zinakurejea kwa jina la Yesu.
Amina. Yes.
Nasema leo zinakurejea kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna Mtanzania aseme amina kubwa hapa.
Amina kubwa.
Piga na makofi mazuri tena.
Amen. Yes.
Mungu hajamuumba mtu ateseke.
Ndio.
Lengo la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kumfanya mwanadamu akatawale.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa nini kutawala?
Ndio.
Ukishika biashara unaitawala, inakuletea wateja.
Yes.
Ukifuga mifugo unaitawala, inakuletea faida.
Hey. Yes.
Ukilima unatawala lile shamba na unavuna.
Amen.
Je, wewe unaweza kutawala?
Hapo.
Kitabu cha Mwanzo 1:26. Hebu kimbia nayo hapo na Yesu akusaidie.
Mwanzo 1:26 nitaisoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nayo inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Inasemaje? Mungu akasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Unaona faida kumfanya huyo mtu ni ili akatawale.
Amen. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Lengo kubwa ni nini? Ni kutawala. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakuomba, nirejeshe ile neema ya utawala kwenye mikono yangu.
Bwana Yesu, ninakuomba, nirejeshe ile neema ya utawala Kwenye mikono yangu.
Sema Yesu, ninaomba, nirejeshe ile neema ya utawala kwenye mikono yangu kwa jina la Yesu.
Yesu, ninaomba, nirejeshe ile neema ya utawala kwenye mikono yangu. Kwa jina la Yesu.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amen.
Adui anachokuja kuiba kwenye maisha ya mtu, anaiba ile nguvu ya kutawala.
Ndio. Yes.
Unashangaa ukishika pesa imepukutika.
Kabisa.
Kuna mtu anashika 100,000 sasa hivi, kesho akiamka haipo.
Ndio. Haipo.
Na ajui ameitumiaje tumiaje.
Ndio.
Neema ya kutawala imeibiwa.
Ndio.
Leo inakurejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo inakurejea kwa jina la Yesu.
Amina.
Yupo mtu hapa asema napokea.
Napokea.
Kuna watu afya zao zimenyang'anywa, hawawezi kumiliki afya mwezi mzima.
Ndio. Kabisa.
Asipoumwa baba, ataumwa mama. Kama sio mama, mtoto anaumwa.
Ndio.
Familia yao ina historia ya kutibiana kila siku. Neema kutawala imeondoka.
Kabisa.
Neema kutawala imeondoka. Leo inakurejea kwa jina la Yesu.
Imeondoka. Amen.
Leo inakurejea hapa.
Amina.
Nazisemesha zile madhabahu za kichawi.
Ehe.
Yule aliyekamata afya yako afuatwe na mishale ya moto, akate moto kwa jina la Yesu.
Hey. Yes. Amina.
Kuna watu biashara zao akiuza leo akipata faida, wiki nzima anapata hasara.
Ehe. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Nini kimetokea? Neema kumiliki hauna.
Hauna.